Hukumu ya mahakama ya upeo katika kesi dhidi ya Rais Kenyatta na Raila Odinga mwaka 2013 kuhusu la kufanya iwapo kuna marudio ya uchaguzi wa urais ndio swala ambalo sasa linaangaziwa kutoa mwelekeo kuhusu kujiondoa kwa Raila kwenye kinyang'anyiro cha urais, na haswa kwa sababu hukumu hiyo ndio iliyoegemewa kutoa mwelekeo kwa Uhuru na Raila ndio pekee watakaogombea kwenye marudio hayo. Aya ya 290 ya hukumu hiyo ikisema kuwa iwapo mgombea aliyeshiriki kwenye uchaguzi rasmi angefariki au kujiondoa kabla ya marudio ya uchaguzi, basi kipengee cha 138 ibara ya 8 katika katiba kuhusu utaratibu wa uchaguzi wa urais kitafuatwa. Ibara hiyo ikisema kuwa uchaguzi wa urais utafutiliwa mbali na uchaguzi mpya kufanywa iwapo mgombea wa urais au naibu wake atafariki kabla ya tarehe ya uchaguzi.
Mmoja wao akiamua anajiondoa, manake ukiangalia Article 138(8) inazungumza kama mtu ameaga dunia ama kuna kijisababu kwa nini mtu haendi mahakamani, basi itabidi tutarudi kwa kufanya
Lakini hii ni scenario tofauti. Huu ni uchaguzi si wa kawaida. Huu ni uchaguzi ambao ulikuwa na dosari na umeitishwa kwa mujibu wa Supreme Court.
Na kama ni hayo, washirika kwenye shughuli hiyo watakuwa ni akina nani na itafanyika katika muda gani, ikizingatiwa kuwa mahakama inatarajiwa kesho kutoa uamuzi kuhusu kushirikishwa kwa Dr. Ekuru Aukot kwenye uchaguzi.
kama ni fresh nominations, ina maana kwamba vyama vyote itabidi wataregelea hiyo exercise ya nominations. Mahali ambapo mimi mwenyewe sina uhakika ni kama ni vyama vyote ambavyo vilikuwa na candidate au ni kile kile chama tu kilikuwa ambacho kiregelee uchaguzi pamoja na yule aliyotangazwa mshindi. Kwangu mimi naona ni wale ambao walikuwa shiriki katika election, yani chama cha ODM na chama cha Jubilee, wao wawili watafanya fresh nominations ili wapate mtu mwingine kwenda kwa tikiti. Kwa hivyo katika msimamo wangu mali nipo na naona kwamba chama cha ODM ndio itabidi watatafuta mtu mwingine, lakini chama cha Jubilee itabidi watafanya hata kama ni excess ya kuconfirm vile walisema hapo awali, itabidi watafanya tu nyingine ya kusema tunakubaliana na uamuzi wetu wa hapo awali ama tukubaliane. Tukubaliana, na itasemekana kwamba kumekuwa nomination, barua kutoka kwa Tuju fikishwa kwa IEBC na kwa Lucy Ndung'u yule registrar political parties, na maneno amemaliza.
Swala ambalo linakisiwa kuarifu mchakato wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi ambazo ziliwasilishwa na kujadiliwa bungeni leo. Marekebisho hayo yanayopigiwa upatu na wabunge wa mrengo wa Jubilee yakiratibu kwenye kipengee cha 3A kwa IEBC isifanye uteuzi mpya wa wagombea iwapo mgombea mmoja atajiondoa kwenye marudio. Swali ibuka likiwa iwapo sheria hiyo itatumika kwenye uchaguzi huu au la, ilhali alipojiondoa Raila sheria hiyo haikuwa. Swala ambalo pia kupitia kesi iliyowasilishwa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing akiitaka mahakama kutoa uamuzi bayana kuhusu la kufanya iwapo Raila angejiuzulu.
Kwa hivyo yule mtu ametupeleka hapa na ametuweka kwa Kenya Gazette ni kotini, na kotini ndio iko na uwezo ya kunullify a Kenya Gazette ama to vary the contents ya hiyo Kenya Gazette. Ndipo sasa sisi tuko kotini. Hata yeye akiandika kwa mfano sasa andikie IEBC, IEBC itafanya namna gani? How do we arrive at 138.1? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Kwa sababu kama apata kuwa na uchaguzi, then president ambaye anafuata ya Kenya lazima atokee kifungu nambari 188(1). Hakuna njia nyingine.
Sheria za zilizoko mahakamani sasa zikipitishwa, basi hata mtu akijiondoa katika kinyang'anyiro, basi article 138(1) ndio itatumika kwamba yule atakayebaki salia kwamba amesimama ndo mgombea peke yake, basi itabidi atatangazwa kama yeye ndo rais bila kupingwa.
Mustakabali ukisubiriwa kutolewa na mahakama, IEBC inajipata kwenye njia panda. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.